Safi mtazamaji, habari zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na maandamano yanayozidi kushuhudiwa CBD ya jijini Nairobi. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba baadhi ya waandamanaji ambao wameweza kujitokeza katika maandamano hayo wameweza kukiria kwamba wameweza kuchoka na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba siku ya jana alipoweza kumaliza katika ziara yake katika viwanja vya Kamkunji pamoja na Jacaranda, ataweza kuongoza maandamano yake hadi CBD jijini Nairobi. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, waandamanaji hivi sasa CBD Nairobi wameweza kuweka wazi kwamba wameweza kuchoshwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa siku baada ya siku chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba pia waandamanaji hawa wameweza kuweka wazi kwamba maamuzi ya kutoweza kumuhusisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchagua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haitaweza kuwa sahihi, kwani sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuratibia kuhusishwa katika uchaguzi huo kuchagua makamishna wapya wa IEBC, ila leo hii iliweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto yuko tayari kumchagua David Maraga, huku kiongozi mpya ama jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya ataweza kuwa Mheshimiwa Wafula Chebukati, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutarajia. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni sawa kuweza kuwa na maandamano dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.